Sikiliza kesi ambayo hata wewe uijui.
Yeah, hata mimi mwenyewe sijui.
Ni barua tu
Taenda kusikiliza kesho nini.
imeeleza kwamba unaitwa kamati ya maadili, lakini wito huo
Yes, ni kweli. Kesho saa 4 asubuhi lazima nifike TFF.
si unatakiwa uendane kwamba tunakuita kwa ajili ya hili na hili.
Ndiyo, but hiyo nadhani TFF wanapaswa kutoa ufafanuzi zaidi kwa sababu ile barua na zile contents ziko confidential zaidi. So kikubwa nimeitwa, hamna jambo la kuogopa wala nini. Tusikilize kamati wanasema nini.
Kwamba bado tunakubali kwamba TFF ni mzazi, anapaswa kuita tu.
No, kwenye taratibu za uendeshaji nami nimejifunza pia, nimejifunza kwa mtu kwanza aliniandikia kitu kinaitwa quasi judicial, nikasema what is this? Mimi quasi judicial nijuaje? Nikabidi niwasiliane naye kutaka kupata kujua hiki ni nini. Akanambia ni kamati ambazo zinafanya kama vile mahakama inavyofanya, zinasikiliza kesi, zinachukua mwendelezo wa kesi, utetezi na nini, alafu mwisho inakuja kutoa hukumu. Akanambia kwenye sheria wana kitu wao kwenye sheria kuna utaratibu ambao ukivunja utaratibu kwanza unaandikiwa kuambiwa unaitwa kwa sababu gani, alafu unasikilizwa kwamba bwana umeitwa kwa sababu umekosea 1, 2, 3. Unapewa muda wa kusikilizwa wewe utetezi wako ni nini kwenye hayo mambo. Alafu mwisho wao ndio wanatoka na hukumu kwamba aidha wanakusamehe, wanakuonya au wanakuhukumu kwa sababu umevunja utaratibu 1, 2, 3. Akanambia kwa mfano kwenye maisha ya kawaida tu, akanipa mfano mimi na yeye, akaniambia mimi nikikupigia simu leo Kazumari, kesho tuonane, kwa sababu mimi na wewe hatuna utaratibu huo kwamba tunaonana hivyo. Lazima uniulize kwamba bana, kesho nije kwako kwa jambo gani ili ujiandae nalo.
Ndio.
Yaani huwezi kwenda pale unaenda tu alafu hujui hata umekuja kufanya nini. Akasema ni kwa mfano hata kwenye maisha ya kawaida ambayo tunaishi, sisi tuna imani kila mmoja wetu hapa. Akaniambia kwa imani yake akaniambia wewe una shughuli nyumbani, unamtaka shehe kutoka msikitini, unapomuita si ili ajue anakuja na kitabu gani hapo kwenye shughuli, lazima umwambie bana Shehe Mua, kesho maulidi anakuja kesho bwana ndoa, anajua anakuja kufanya nini.
Kesho tunazungumzia ndoa, tunazungumzia ndoa lakini na jambo gani?
Lakini sasa akija pale ndo unaanza kusema bana, unajua hapa mimi nina shughuli nauza binti yangu. Kazumari.
Yaani hata kama umesoma sana ndio hivyo.
Asa mimi nirudi tena Tandika shehe. Mimi nilizani maulidi nimekuja na kitu hiki ili apate kujiandaa.
Ndio.
Kwa hiyo tuna
Kwa hata wanaoitwa ili wapate kujiandaa wanapaswa kuambiwa wanaitwa, wito ni kwa ajili gani, ili apate kujiandaa kwenye hayo mazungumzo. Lakini akienda tu kwamba bana nimeitwa tu, alafu anakwenda pale anambia sasa unajua wewe siku moja ulishawahi kufanya hivi hivi. Sasa jamani, mbona mimi sikuja na hilo? Mimi nilidhani siku moja nilifanya kitu hiki. Kwa hiyo mimi nabaki pale pale. Inawezekana TFF aidha wamefanya hivi, alafu mtoa taarifa wetu sosi yetu akaamua kutunyima. Na kama hawakufanya, inawezekana huu ndio ulipaswa kuwa utaratibu ambao haukufanyika. Ni makosa ya kawaida.
Okay. Maulidi.